Walakin ta'mal qulubu lati fi suduri. Kupata ukipofu wa moyo huu unatokana na athari ya inatokana ima kwa yale macho yanayotumika kuangalia haramu, kuangalia batili. Kupatikana upofu wa moyo, yani ukipatikana upofu kwa moyo, maana ucha Mungu haupo hapo,
Haupo, naam.
Ni kwa kile kinachosikilizwa. Nilikuwa nazungumza masala ya muziki na hapa nataka na mimi nikazie kidogo, kwa sababu ndio janga kubwa la vijana wetu, watoto wetu, na ilipo kama mpaka majumbani kwetu, sababu athari ya maneno yale unasikiliza inakuja katika maisha.
vijana wetu,
Ndio maana Qur'ani, dalili hiyo Qur'ani inazungumza ikisomwa, yani maneno hayo si huenda kuathiri wajilat kulubu, wale wema nyoyo hupata na hofu, zadat inawazidishia imani, ni athari ya maneno. Sasa mimi namshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa hichi kidogo, sijawahi kuona hasara tangu nimekuwa na mtu mzima najitambua kwa kuisoma Qur'an na kuisikiliza Qur'an. Allah ameweka mbadala, badala ya kusikiliza mziki, kwa nini usisikilize Qur'ani tukufu? Kwa nini usikilize maneno ambayo yana ishara, yana athari ya Qur'ani ikiwemo nashidi na mfano hivyo? Yani Allah subhanahu wa ta'ala in short ameweka vitu vya kusikiliza vizuri, ndio maana akakuwekea masikio.